Naenda fanya maendeleo nyumbani kwetu, njoo pale nyumbani kwetu nimekumbuka.
Echizungu chili chizunguzungu. Turudi nyumbani kwetu tufanye maendeleo, vijiji vyetu vipande.
Kwabo mutu ni kwabo mutu tu, ehe. Kwabo mutu akuyaka kuwa kwa mubaya. Pengine bana baita babose mu mavile, pengine bana baita babilionere milionere, lakini ukifika kule kwenye walizaliwaka ni nyumba za bukere, ni nyumba za nyasi, nyumba za virere, nyumba zinabomoka bomoka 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 bomoka.
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
Asili ya Afrika tumeshaipoteza, asili ya Afrika tumeshaipoteza. Wanafrika tufungue macho. Bamwami balishakimbia vijiji, bamwami bametupa asili, bamwami bamefurahia kizungu, japo kizungu ni kizunguzungu, kilishawazungurusha kichwa. Wanafrika, Wanafrika, Wanafrika,
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
uko nazala batoto mukizungu, cha kwanza batoto hawajue lugha ya kwabo, batoto hawayafikaka kule kolizaliwaka. Umepata umesabu musingi kolitokeaka, umesabu ulikuwa kanachunga nguruwe na kabutura, umesabu ulikuwa kanaenda shule bila viato. Kumbuka ulikuwa nalalia kitanda migulu tatu, matela yako ilikuwa ni nyasi unasinzia. Leo uko mujini umesahau vijijini, wengine wakisha fariki aseme twende tuwazike kule kwenye walitokeaka, kule kuvijiji vyao. Tukisha kubeba kule tunafika shie wote, tunakufata tunakusindikiza na marafiki we walitoka huku na kule. Wakishafika hakuna nafasi ya kulala, hakuna nyumba, hakuna nyumba. Na wengine wanaanza uliza
Njo kwabo fulani huu mwanajenga vile mkizungu isiki. Na njo mamake ule, njo babake ule, hapa kijiji yabo hana hata nyumba.
John Bashangwa mwene wesu yumva papa. Tunakosa hata fasi ya kukuzika, tunakuzika munyasi, tunakuzika mumigomba, tunakuzika mupori. Mwana Afrika,
Mwana mwenge ayumvira mulwamo.
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
Asili ya mutu ni asili ya mutu, lugha ya mutu ni lugha ya mutu, kabila ya mutu ni kabila ya mutu. Kwa nini wanapokusalimu kwa lugha yako unajifanya kuwa hawakusikia ijapokuwa umesikia lugha hiyo? Wanapokuambia eti unazaliwa fasi fulani, wewe ni mtoka fasi fulani, wewe ni wa kijiji fulani, unawezi hata kupiga watu sababu wamekuita kwa lugha yako. Watoto wako wanapaswa jua lugha yao, kabila yao na kujua kijiji chao ama udongo wa mababu zao. Kwenda katika kizungu si vibaya.
Ila tujue kuna mahali ambapo tulitokea.
Tuheshimu asili za nyumbani, tuheshimu vijiji. Haungezaliwa vijiji ama wazazi wako, haungekuwa jinsi ulivyo leo.
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
Ouais, j'adore Mbula Matari, manager. Minarudi kwetu vijijini, minaenda fanya maendeleo nyumbani kwetu, njoo pale nyumbani kwetu nimekumbuka.
Halo, halo, halo. Hamjambo kwenu nyote. Kwa majina ni Catherine. Wengi wenu wananifahamu mimi kama Mama Rosie, Mama Dorcas, Mama Ephraim, Mama Pauline.
Mama mke wa mtumishi Evangelist Solomon. Nimekuja hapa mbele yenu siku ya leo ili tuongee maneno machache ambayo inatuhusu sisi kama Waafrika, watu ambao tumetoka Afrika, watu ambao hatukuzaliwa hapa nchi za Ulaya. Sio lazima ikuwe Canada peke yake, hata USA, Australia, Denmark, nchi zote tu za Ulaya kwa ujumla. Nimekuja mbele zenu leo juu tuchangie neno tu ndogo, tutachukua muda wenu mwingi. Tuchangie na mada yetu ya siku ya leo inasema umuhimu wa kujenga ama kufanya maendeleo nyumbani kwa village zetu zenye tulitoka. Manake ni umuhimu gani iko ndani ya kufanya maendeleo kwenye tulitoka nyumbani Afrika. Afrika iwe ni Kenya, iwe ni Uganda, iwe ni Tanzania, iwe ni Congo, Rwanda, Burundi, mahali pote tu kwenye tulitoka Afrika. Hiyo ndio neno yetu ya siku ya leo. Ni neno tu kidogo, sitakawia hapa, sitachukua muda yenu mingi. Sasa tuende straight to the point. Number 1, nyumbani ni wapi? Nyumbani ni kwenye mtu alitoka, ama nyumbani ni roots ya mtu. Kama for example mimi niko Canadian citizen, lakini hapa sio nyumbani. Nyumbani kwetu ni Kenya. Okay? Hapo ndio kwenye nilitoka, hapo ndio kwenye nilizaliwa, hapo ndio kwenye nilikomaa. Unaona? Sasa nyumbani ni kwenye mtu alizaliwa. Hapo ndio nyumbani kwenu. Sasa hizi tunaweza kuwa kwa hizi mainchi zetu za Ulaya kwenye tulikuja hapa, lakini sisi tuko hapa hivi ni kama ugenini kwetu. Unaona? Hapa ni kama ugenini kwetu. Hapa sio kwetu. Mimi ni Canadian citizen, lakini hapa sio kwetu. I'm just a Canadian citizen by registration, but not by birth. I'm a Kenyan citizen by birth. Unaona? Na wengi wetu wenye tuko hapa tunaweza kuwa na citizenship za hapa, lakini sisi hatukuzaliwa hapa. Tuko na Wakongolizi wengi hapa ni wa Canadian citizens, lakini hawakuzaliwa hapa. Hata ukiangalia kwa passport ama hizi madocuments tunapewanga hapa, inaandika most of the time wanaandikanga Canadian citizen, wanaandika jina lako pale, alafu wanaandika Canadian citizen, lakini place of birth wanaweka kwenye ulitoka. Iwe ni Uvira, iwe ni Kiliba, iwe ni Nakuru, iwe ni Nairobi, iwe ni Kigali, Kinshasa, whatever name it. Unaona? Sasa ile somo yetu yenyewe nimetayarisha ya siku ya leo ni umuhimu gani ya kujenga ama kufanya maendeleo kwenye tulitoka huko Afrika. Sasa umuhimu ya kwanza, ukijenga Afrika ama ukifanya maendeleo Afrika kwenye ulitoka, kwa village kwenye ulitoka, ile maendeleo haitakusaidia wewe peke yako ama haitasaidia jamaa lako peke yake, inasaidia watu wote. For example, mimi niko hapa Ulaya alafu najenga, nafanya maendeleo aina yoyote kwetu Afrika kwenye nilitoka. Iko tu maendeleo yote, maybe kutengeneza tap ya maji, ama kutengeneza choo kwa soko, ama kujenga nyumba, hata kama itakuwa ni nyumba yenyewe najengea familia yangu ile nyumba. Juu kwanza mimi niko hapa Ulaya, ile nyumba sitailala ndani, hapana. Na wala watoto wangu hawatailala ndani. Hata kama watailala ndani, sio kila wakati. Tuseme once in a while, ile wakati yenye tunaenda Afrika. Lakini most of the time watu wenye watapata manufaa kwa hiyo nyumba yangu yenye nilijenga Afrika ni familia yangu, immediate family members, extended family members. Immediate family members ni kusema ile familia yangu ile yenye iko karibu na mimi, tuseme mzazi wangu kama mama yangu ama babangu ama mandugu zangu, madada zangu wenye wako Afrika.
Extended family members ni wale watu, ile familia yenyewe haiko tena karibu yako sana, kama mashangazi, wajomba, mabinamu, watu kama hao. Unaona? Watu wananufaika pale. Watanufaika kwa ile mjengo yangu yenye nilijenga pale. For example, kama niamue sasa kuseme nisaidie village yangu hakunanga maji. For example, kama hakunanga maji huko, mimi natengeneza mfereji, tap, sio tap yenye itakuwa ina supply watu maji. Hata kama hiyo tap itakuwa kwetu, kwa boma yangu, kwa boma ya mama yangu, ama kwa boma ya ndugu zangu. Watu wengine wa kijiji kama wanaweza kuwa wanakosa maji, wanaweza kuwa hata wanakimbilia pale na wanachota maji. Unaona, sasa imesaidia familia yangu, imesaidia na majirani na watu wengine. Tena kitu kingine nilikuwa nataka nichangie ni kusema kujenga kwetu ama kufanya maendeleo kwetu inatusaidia, at least tunapata kitu ya kutupresent sisi Afrika. Hatuko Afrika. Sasa tuko hapa Canada ama tuko kwa hizi mainchi za Ulaya. Lakini ni nini na kupresent wewe mwenyewe uko nchi ya Ulaya? Kama ulitokanga kwenu, hakuna hata kitu moja yenye ushafanya, ama hakuna hata mjengo yenye ushajenga, ama hauna hata ka plot, ama hauna hata kashamba, ama hauna kitu yoyote completely yenye uko naye. Ni nini sasa watu itakuwa na kupresent wewe? At least kama mtu amefanya kakitu kamoja, ama at least umeweka mjengo, anasema ile mjengo ni ya mtoto wa fulani, anakuanga wapi? Anakuanga mahali fulani, anakuanga Australia, anakuanga Canada, anakuanga US, anakuanga mahali fulani. At least ile kitu yako yenye ulifanya pale inakupresent kwenye huko. Hata watu wenye hawakujui watakujua. Unaona? Wanakujua. Hata wenyewe hawakujui wanatafuta hata kukujua. Na inakuwa maana unaletea familia yako ile kujisikia vizuri. Unaona mtoto wetu yuko mahali fulani, ndugu yetu yuko mahali fulani, unaona ile mjengo ni yake. Unaona ile choo yenye alijenga kwa soko ni yeye ndio alifanya. Unaona hiyo mfereji yeye ndio mwenyewe alitengeneza. Unaona kitu fulani, mtoto wetu mwenye yuko mahali fulani. Hata unaweza kutana jua ile kitu yenye ulifanya, wajirani wote wote watakuwa wanakuita mtoto wetu, hata kama hamna uhusiano, unakuwa mtoto wao. Unaona? Maana ni kitu ya maana sana kukumbuka kwenye tulitoka na kuleta maendeleo kwenye tulitoka, ni kitu ya maana kabisa. Unaona? Haya, kitu kingine yenye nilikuwa nataka nichangie ni kusema kwamba tunakuwa sisi watu wenye tuko huku manchi za Ulaya tunakuwa na mentality ya kusema home is where your clothes are. Manake nyumbani ni kwenye manguo zako ziko. Manake sasa sisi watu wa Ulaya nyumbani ni hapa kwenye tuko. Yes, nyumbani ni hapa kwenye tuko. Lakini hebu tujifikirie kwanza. Leo kwa hizi manchi za Ulaya wenye nchi yao, juu hii si nchi yetu, si ni wageni hapa. Wenye nchi yao akisema kila mtu arudi kwenye alitoka. Kila mtu afunge virago zake arudi kwenye alitoka. Manake kama uliishi hapa Ulaya miaka 10, miaka 20, 30 years, name it, hata kama uliishi hapa 50 years na hakuna kitu ulifanya kwenu, leo kikiumana hapo tutarudilia wapi? Tutarudilia wapi kama hatukufanya kitu yote nyumbani? Tulikuwa tunapata tu pesa hapa, tunakula, tunavaa, tunaendesha magari nzuri nzuri, lakini hauna kitu hata kwenye, hakuna. Hakuna hata nyumba, hakuna hata ka plot, ka shamba, hakuna hata anything. Sasa leo kikiumana hapa tutarudilia wapi? Mbona watatucheka bandugu? Watatucheka. Tutafika kule Afrika wanacheka, wanasema ona sasa. Tulikuwa tunaona kwa ma Facebook wanapendeza, kwa ma Instagram na whatever. Lakini angalia hauna kitu yoyote. Hauna kitu yoyote. No. Itakuwa ni haya kwetu. Tena kitu kingine nilikuwa nataka niseme tena ni kuhusu sisi watu wenyewe tuko na watoto huku Ulaya. Mimi ndajisema mimi sitasema mtu mwingine, ndajitumia example yangu mimi mwenyewe. Hapo Ulaya nilikujanga na watoto wawili. Wale watoto wangu wakubwa wawili. Hao ndio wanajua Afrika. Lakini wale wengine niliwazalia hapa. Sasa watoto wenye niliwazalia hapa na hii maisha ya hapa, wenyewe wameshazoea maisha ya hapa.
Ha? Siku moja nikisema nataka nipeleke watoto wangu nyumbani, waende wajue mama yangu, wajue wa ndugu zangu, wajue familia yangu, wajue kwenye nilitoka, na kama sina kitu, sina hata kitu yenye nilifanya, hao watoto wangu nitawafikishia wapi? For example, hata hakuna kitu yenye nishafanya. Kwa mfano, tuseme sijafanya kitu yoyote hata nyumbani. Bado tu maisha tu ni ile ile. Hao watoto wangu nitawafikishia wapi? Nitawafikishia kwa ile nyumba ya nyasi yenyewe niliachanga kwetu? Nitawafikishia kwa ile choo ya kwa mapori kule kwenye niliachanga? Ndaambia mtoto wangu mwenye alizaliwa hapa, twende tuchote maji kule kwa mtoni kule juu kule kwetu hatunanga hizi, tuseme sasa hivi ni kumeendelea endelea, lakini kitambo hakukuanga hizi matapu za kuchota maji. Kuja tulikuwa naenda kuchota maji ni kwa mtoni, ndio kwenye tulikuwa naenda kuchota maji. Sasa mtoto mwenye amezaliwa hapa, amekomalia hapa, ha? Utampeleka Afrika umwambie haya, twende tuchote maji, atashangaa. Lakini at least ukiona mimi niko na watoto, for example kama mimi niko na watoto, na siku moja mimi na hope siku moja nitawapeleka waende waone kwenye mimi nilizaliwa, kwenye mimi nilitoka. Naweza kupenda watoto wangu wasikute ile maisha yenyewe niliacha huko ndio yenye bado iko. Siwezi penda kabisa. Naweza penda at least nipeleke watoto wangu Afrika na wakae maisha yenye iko comfortable kama venye wanakaa hapa. Hata kama haitafikia maisha ya hapa, at least ikuwe afadhali kidogo. Unaona? Ikuwe afadhali kidogo. Na hiyo yote italetwa na nini? Hiyo yote inaletwa na kukumbuka kwenye tulitoka. At least fanya kitu. Mandugu yangu, tufanye kitu Afrika kuje tulitoka. Ukikaa ukijua ku village yetu watu wanateseka kwenda kusiaga unga. Wanasemanga aje hii mashine ya kufanya mahindi inageuka unga. Hii mashine ya hii kisiagi. Inaitwa nini? Ngoja. Posho mill. Kama unajua kwenye ulitokanga posho mill ziko mbali, kwa nini usiweke hiyo kitu hapo? Hapo kwa village yenu kwenye ulitoka. Ni rahisi. Unaweka posho mill pale, inasaidia ndugu zako na inasaidia jamii yenye iko around pale. Haitasaidia ndugu zako peke yake, itasaidia na watu family, watu ma neighbors wenye wako pale karibu, na hata wa mbali watakuja. Kama unajua kwetu hakunanga maduka manini, weka. Kama unajua kwetu hakunanga stima, weka stima. Kama unajua kwetu hakunanga maji, weka. Kama unajua kwenu kwenye mlitokanga hakunanga kitu fulani, angalia hata kitu hata mmoja. Sio lazima ufanye dunia yote, ugeuze dunia yote, sio lazima. At least ukifanya kitu moja itakusaidia. Unaona? Itakusaidia. At least itakusaidia, utakuwa umepata ile at least utapata hata baraka. Mtu akikuja akisaidika na kitu yenye ulifanya pale, at least anafurahi, anasema kweli yule mtoto wetu alitoka, hata kama hakujui, yule mtoto wetu anakuanga mahali fulani, ametusaidia kwa kitu fulani. Unaona? Yeah, ni mzuri sana kufanya kitu nyumbani. Mimi na encourage watu sana. Mimi najua maisha ya hapa Ulaya saa zingine inaweza kuwa tough, inakuwa ngumu kidogo. Lakini kitu ya maana tujikaze, tujenge manyumba kwetu, tufanye maendeleo kwetu kwenye tulitokanga. Hapa sio kwetu. Hapa sio kwetu. Mimi naonanga saa zingine watu wanakaa hapa Ulaya for many years, alafu siku yenye mtu anafariki anaacha anaandika will, mnirudishe nyumbani. Sasa utarudishwa nyumbani wapi kama haukujenga? Haukujenga kitu yoyote. Aya, for example hata huyo tuseme huyo mtu sasa anafariki hapa, anazikiwa hapa, lakini obvious lazima nyumbani kukue na matanga. Unaona? Kukue na ile matanga, ile watu wanakuja kwenye kwenu wanakaa. Sasa kama haukujenga, uliacha nyumba ya nyasi, umeisha pia miaka yote, alafu unakufia hapa. Siku yenye unakufa kwenu huwa watu wanataka kwenda saa kwenu kwa matanga, wanasikia mtu fulani alikufa tu, alishazikiwa pale, lakini wacha tuende kwa matanga. Wanaenda kwa matanga kwenye wanakuta ni nyumba ile ile ya nyasi uliyachanga 20 years ago iko pale pale. Hapo ndio watu wanakaa. Na tumekaa Ulaya for 20 years. Si ni haya? Ni aibu sana. Kumbe ni mzuri tukue at least tunakumbuka home.
At least tuko tunakumbuka kwetu kwenye tulitoka. Ni jambo moja ya maana sana kabisa, na kukumbusha na kuambia na kuonyesha watoto waone venye tunapenda kwetu. Waone venye tunapenda kwetu, tunapakumbuka, tunajenga, tunasaidia watu. Tena manufaa mengine ya kujenga kwetu ni asili yetu haitapotea ovyo ovyo. Juu wengi wetu tunakujanga hizi mainchi za Ulaya, tunakaa hapa, tunasahau hata nyumbani, tunasahau asili yetu, tunasahau kila kitu. Unaona? Lakini at least ukikuwa na kitu kwenu, at least unaona, ukikuwa na kitu yenye ulifanya kwenu, roho yako iko hapa na pia roho yako iko kule kunyumbani kwenye umefanya kitu. Lakini kama hujafanya kitu, utafikiria kwenye hauna anything. Kama saizi mimi niko hapa Canada na sijafanya kitu kwetu, akili yangu hata itakuwa kule, itakuwa tu hapa. No. Lakini at least nikifanya kule kwetu, akili yangu na moyo wangu iko hapa, na akili yangu na moyo wangu pia iko kwetu kunyumba. Unaona, iko Afrika tena kwetu. Haya. Kitu kingine tena nilikuwa napenda tena kuchangia ni juu ya nini? Sababu za gani zinatumanga watu hawajengi? Sababu ziko mingi. Unajua tunaweza kuwa tunalaumu tu tujenge nyumbani, tujenge nyumbani, tujenge nyumbani, lakini naye kuko wenyewe hawajengi nyumbani na kwa masababu zao zenyewe zinafanya hawajengi nyumbani. Unaona? Kitu ya kwanza, mainchi zenyewe ziko na mavita. Sio watu wote wenye wamebarikiwa na mainchi za amani, hapana. Kuko na watu wenyewe wako mainchi zao ziko na vita bado. Tuseme for example kama sitaki kutaja nchi ya mtu, lakini tunajua mainchi ziko na vita. Unajua watu wanakuwa na ile tashwishi ya kusema nikijenga kwetu ama nikifanya maendeleo kwetu, kavita kidogo ikitokea, unaona wanaanza haribu vitu, unaona ile tu kupata kukua na ile tashwishi, unaona. Hiyo ndio inaweza tuma watu wanakosa kufanya maendeleo. Kwa ona tena kitu kingine, sio kila mtu mwenye ako hapa hizi mainchi ya Ulaya ako na yuko financially stable. Sio kila mtu ako na pesa hapa, hapana. Huko watu wengine wako hapa Ulaya wana struggle. Sio sisi wote tuna struggle, kila mtu ana struggle, lakini kuko wengine wana struggle kabisa, hata kupata rent, chakula inakuwa ngumu, unaona. Sasa akianza hata kufikia maneno ya kujenga nyumbani, kwanza yeye mwenyewe kwenye yako haiko comfortable, inakuwa ni vigumu tena kuanza kufikia tena kujenga nyumbani. Haya, na kitu kingine yenyewe nafanya watu wengine wasijenge nyumbani ni kuvunjika moyo na watu wa Afrika. Jameni. Jameni, mko mnatuonea huruma watu wa Afrika, wa ndugu zetu. Sitasema watu wa Afrika juu na sisi ni wa Afrika. Wa ndugu zetu wenye wako nyumbani, tafadhali mtuonee hata imani, mtuonee hata huruma. Unaweza kuona mtu wako hapa anapiga makazi ine, halalangi na ma overtime, anateseka. Na hizi makazi za hapa ni makazi ngumu za kusimama 8 hours unasimama. Alafu huyo mtu anatuma pesa nyumbani, anasema anatumia wandugu yake pesa nyumbani, anasema wandugu, munijengee nyumba ama muninunulie shamba. Lakini ile pesa unakuta wale wandugu wanazikula zote. Jamani. Ile ni huzuni iliyoje. Ile ni mambo ya huzuni sana. Ni mambo ya huzuni sana. Na hiyo kwanza ndio inafanya hata watu wengine wanavunjika moyo kukuwa wanafanya ma project kunyumba Afrika. Unaona? Wanasikia wanavunjika moyo kufanya hizo ma project nyumbani. Juu haiwezekani mtu amestruggle vile anatuma pesa yake alafu inaliwa. Unasikia? Mtu anavunjika hata moyo anasema acha ni invest hapa hapa kwenye niko. Juu sasa kama uko hapa huwezi kuwa hapa at the same time na uko Afrika uko unasimamia ma project zako, utahitaji mtu, utahitaji mtu wa family, utahitaji rafiki yako akwenda kusimamia kwa ile project. Sasa lakini sasa watu wenye wako Afrika wanaona hii sasa nimepata chance ya kuwa nakula vizuri. Ile pesa yako unatolea jasho hapa, unahangaika, unafanya overtime, unachoka, unateseka. Mwenzenu huko Afrika anakaa chini anakula, unafikiri wewe anakusaidia na ile project yako inaendelea mbele, kumbe hakuna hata kitu anafanya. Anakula ile pesa. Si unaona vile ni huzuni? Hiyo tena ni kitu kingine yenye inafanya watu wanavunjika moyo kujenga kwetu Afrika. Sasa ndugu zangu, sitaki kuchukua muda wenu mingi, najua nimesema mingi na kuko vitu mingi zenye sijaongezea, lakini hiyo tu ni ilikuwa tu Ilikuwa tu maneno yenye iko general ya hii mada yetu ya siku ya leo ya kusema tujenge Afrika, tujenge kwetu, tukumbuke kwetu kwenye tulitoka. Ni jambo la muhimu sana. Sawa, asante sana. Sasa funzo ya siku ya leo, all in all, Ku wrap up kila kitu yenye tumeongelea siku ya leo ni kusema ya kwamba tujikaze, tusisahau kwetu. Hapa sio kwetu. Okay? Anything can happen at any time. Tutarudi kwetu siku moja. Kama hatutarudi kwetu, watoto wetu watarudi. Kama watoto wetu hawatarudi, watoto watoto wetu watarudi. Na nyumbani will always remain ni nyumbani. Hakuna siku tutageuka wazungu. Hata kwa passport yangu inaandikwa Canadian citizen, lakini pale chini wanaandika place of birth Kenya. Hey, Kenya kwenu. Hata wazungu wanajua hiyo. Huko tu hapa. Lakini kwenu kwenye ulitoka, Kenya tu kwenu. Ama Kongo tu kwenu. Ama Tanzania, ama Uganda, ama Zimbabwe, ama sijui wapi, anywhere kwenye kila mtu alitoka. Okay? Asante. Nawapenda sana wandugu. Tujenge kwetu. Nawapenda sana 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 sana. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tukumbuke mavillage zetu. Na Mungu awabariki. Amen.
Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo ama za kisiasa na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Pia mijadala mbalimbali na mahojiano mbalimbali ya kijamii yote yanapatikana hapa, bila kusahau neno la Mungu na mengine mengi yanapatikana hapa Winnipeg Swahili TV. Hii ndiyo chaneli bora na chaneli pendwa na chaguo la watu wote wanaopenda habari za kijamii na habari zote kutoka kona zote nne za dunia. Winnipeg Swahili TV, kwa pamoja karibu tukupashe. Karibu Winnipeg Swahili TV. Na pia unaruhusiwa kucomment chochote baada ya kufuatilia mazungumzo yetu ama mijadala na habari mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Pata elimu, ongeza maarifa na ubunifu mbalimbali kutoka hapa Winnipeg Swahili TV. Kuna mengi ya kukujuza kupitia hapa Winnipeg Swahili TV. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.